Hamjambo wanafunzi, karibuni tena katika kipindi kingine cha Kiswahili na Mariana. Leo tutajifundisha jinsi ya kutoa maoni. Unapotoa maoni, unajibu swali, unahisije kuhusu vitu fulani fulani. Unaonaje hali ya hewa hapa, mfano Nairobi? Kwanza leo kumekuwa kubaya. Unapaonaje mahali hapa? Unaonaje urithi wa baba, mfano ghorofa, nyumba, shamba na kadhalika. He, unamwonaje mchumba wangu? Haya, tunapoendelea, ningependa utazame picha hii. Picha hii ina mbwa na mbwa huyu ni mbwa wa hudhurungi na ana meno makali na amefumba macho yake. Tazama, huyu ni mbwa, mbwa huyu ni mkali. Mimi ninamuona mwoga. Ni kwa nini nasema ni mwoga? Kwa kuwa amefumba macho yake. Naona anatoa meno lakini amefumba macho yake. Tazama picha ya pili. Kuna mbwa wa rangi nyeupe na hudhurungi na amekodoa macho kodokodo. Unamwonaje mbwa huyu? Mimi nafikiri mbwa huyu ameshtuka. Hayo ni maoni yangu. Labda wewe una maoni tofauti. Tazama mtanashati huyu. Unapomwangalia una maoni gani? Unamwonaje mwanaume huyu? Ni mtanashati kweli? Unapata wengine wanapata ni mtanashati, wengine wanapata si mtanashati, lakini maoni hayo yote yanategemea mtu binafsi. Tazama mwanamke huyu. Je, unamwonaje mwanamke huyu? Ni mrembo kupindukia? Ni mzuri kupindukia? Ana nywele za singa, ana nywele nzuri lakini mwanamke huyu ni mrembo, ni mrembo kupindukia. Tazama mandhari. Mandhari haya yanakufurahisha. Kuna maua, kuna majani, kuna mlima. Mandhari haya yanavutia. Kwangu mimi nafikiri mandhari haya yanavutia mno. Mnaweza kukaa hapa. Haya, tazama machweo. Machweo yanapendeza. Machweo ni wakati ule jua linapozama. Tazama, machweo yanapendeza na yanavutia. Je, unaonaje Kiswahili na Mariana? Unaonaje tasnia ya sanaa nchini Kenya? Je, unafikiri sanaa nchini Kenya ina tija kubwa? Na kama ni hivyo, niandikie katika sehemu ya maoni. Asante sana kwa kujiunga katika somo la leo, na ningependa utazame video zangu zote kisha uandike maoni yako hapo chini katika sehemu ya maoni. Kwa heri.